Yeah, it's your boy Rapcha kutoka Bongo Records. Unaangalia banda la video na Mwamba Kachilo on this one, mtu imara. Don't get it twisted, stick around.
Mr. T Touches all the way from Touch Sound. Unaangalia banda la video na mtu imara Mwamba Kachili on this one ndani ya Wasafi TV. Usitoke hapo.
Banda la video.
Aya, muda wa banda. Tuingieni bandani.
Wewe
Au bado sijaongea kibabe?
Wapi hapo? Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo banda la video. Karibu kwenye banda la video.
E bana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Upo kwenye banda la video jioni ya leo, ikiwa ni Jumatano saa 3 kamili za usiku on Wasafi TV. Gang, mambo vipi? Na sijasikia vizuri gang, mambo vipi? Safi kabisa. E bana, leo tunaenda kuangalia chupa la kwake Mr. T Touch, amewashirikisha Check Bob, Billnass na Rapcha pamoja na mtoto wa Pwani anaitwa Chibao. Hii hapa hatuna ratiba, imeongozwa na director Deo Abeli. Tuangalie chupa wewe. Ili ni banda la what? Banda la what jioni leo? Sawa, ngoja tuangalie chupa letu hapa.
Hatuna ratiba. Toa ratiba. Hatuna ratiba.
Yeah, Twako tutwelok baba saskia, ratiba yangu inaanzia napoamkia.
Toa ratiba.
Nafikiri tunaangalia kwa umakini. Tunaangalia kwa umakini chupa letu. Sawa, nimefika pale on time mapema kabisa saa 5 Mwamba Kachili nimefika location, director Deo Abeli naye kafika, lakini cha kushangaza wasanii hawajafika.
So far changamoto ni wasanii mpaka sasa hivi, kwa sababu mamodo wamefika kwa wakati, watu wa props, watu wa vifaa, yani kila kitu, yani production kwa ujumla watu wote wamefika kwa wakati. Wasanii tu ndio imekuwa changamoto. Ndio maana watu mpaka sasa hivi bado hatujaanza. Maana makeup artist kama unaona mtokea muda mrefu na waremba watu. Umeelewa? Location, vifaa, yani kila kitu kiko tayari. Umeelewa?
Okay, wewe uliwaambia muda wa kufika hapa ni saa ngapi?
Saa 5 asubuhi.
Na saizi ni saa ngapi kwa haraka haraka hapa?
Ni saa 9.
Unaona chombo cha moto hicho ndo kwanza kinaingizana hapa. Huyu hapa ni Mr. T Touch kama sijakosea. Tulia tulia tulia, kuna muda utaratibu inabidi ufuatwe. Bana, kama kawa.
Kama kawa.
Location ndo tunaingizana saa hizi 9 naenda 10.
Yeah, changamoto si unajua. Ah, bana leo kweli stylish katuchelewesha sana. Yaani the way ambavyo tulipanga na jinsi ambavyo imekuja kuwa tofauti kabisa.
Hamkumpanga kumwambia kwamba bwana sisi saa 5 tunataka tuje tuchukue mizigo yetu.
Yaani tulishampanga lakini sijui amekutana na changamoto gani ambazo mwisho wa siku imebidi tuzivumilie tu mpaka kukamilisha jambo letu. Yaani sijui ndo neema, sijui ndo nini. Tuko njiani tena tunapata pancha.
Mbona Deo Abeli ananiambia kwamba mpaka saa 8 alikuwa anawapigia aelewi mko wapi nini, yani amsomeke someke.
Kuna sehemu tulinasa pancha. Kuna pancha tulipata hapo mita fulani fulani hapo juu, lakini tukafanikiwa kufix. Ndio maana kumekuwa kuna delay kidogo.
Tangu saa 5 director alisema mfike hapa, wewe unafika saa hizi saa 12.
Da, ebana.
Tutafika.
Ni kweli changamoto zipo zinatokea, sio kwamba ni plans, haikuwa kwenye plans zetu tufanye hivyo, lakini kuna mitihani fulani ilitokea na nilitoa taarifa by the way, ndio maana nimefight ili mradi niweze kufika na tuweze kumaliza jambo letu. So far leo jambo linaisha, jambo linaisha. Hatuna ratiba, lakini ratiba zipo.
Hii nafikiri inakuwa sio nzuri sana kwa msanii kuwa anachelewa.
Ni kweli, ni kweli hiyo kitu naamini, na mara nyingi sometimes kutoenda na muda, lakini unajua sometimes sisi ni vijana na kuna vitu vingi tuna fight navyo. Kwa hiyo kuna changamoto fulani kidogo ilikuwa imenitokea, lakini najua hivi vitu vinatukwamisha sana kibongo bongo kwa sababu ya kutokwenda na muda pia. Hilo na declare. Yes. Yeah, na declare.
Kwamba seti ilitakiwa wawe wasanii wote ambao wameimba ngoma, lakini unaona pale yupo T Touch, yupo mtoto wa Pwani, unaona yupo Rapcha pamoja na warembo, lakini Billnass bado hajafika mpaka sasa hivi. Wakuitwa Nenga ndo wanafika sasa na bado wanachapa decor. Inakuwaje baba?
Shwari.
Sisi tupo hapa tangu saa 5 za asubuhi, tumeambiwa kwamba ndo call time ya wasanii kufika, lakini umefika mida hii mzee wangu, kama inaenda ngoma tatu fulani.
Mimi sijaambiwa saa 5.
Kuna seti ambayo ilitakiwa mpige wote, lakini wewe umekosa hiyo.
Mimi sijui chochote hivyo vingine kuhusiana na set na nini, lakini kwa sababu set pia sikutumiwa set ambazo zinatakiwa kuwepo, lakini nachokumbuka nimekutana na Touch kama saa 8 mchana.
Na huu muda ni sahihi kwa hiyo uliofika.
Kutokana na maelekezo ya director.
Sasa unajua mimi napanga na Mungu naye anapanga, kwa sababu kuna miundombinu, kuna vitu kibao nimekuja nimekutana na mafoleni na manini ya.
Yes, hii ndio maana halisi ya banda la video. Tunaona yale yote ambayo tusingeweza kuyaona mahali popote, lakini tunaona kwenye banda la video. Nafikiri mmeona. Nafikiri walilisimamia lile neno lao kwamba hatuna ratiba, na wakaamua na wenyewe waikose ratiba kabisa. Sasa sisi tumeipata ratiba, tuangalie jamani.
Oh no, ratiba za kifo anzia Mbezi, kazi ya Sinza, sima Kariakoo, chaka tu chaka na chombo bado hajawaka, ndo kwanza tungi la stata bebe tusha kamata twa ratiba tunatimba tufasta. So wanangu leo wapi? Hatuna ratiba.
Hey. Kali sana hiyo. Sasa nisikilizeni Jamaika tena dada. Sasa mnaweza mkawa mnachukulia poa mkasema pamependeza, papo kama Jamaika, lakini kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea hapo nyuma. Kulitokea vuta nikuvute nyingi sana. Watu walitaka mpaka watoane damu, wataka watoane roho. Na sasa ngoja nifanye kitu kimoja. Naomba nikawaoneshe changamoto jioni ya leo. Naenda kuwaonesha nini? Changamoto. Sasa mnataka changamoto nyie?
Oya, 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 oya. Oya, kata, kata, kata shooting, kata shooting, kata shooting. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Tumeelewana na hawa jamaa muda mrefu. Kuanzia saa 12 tukatishe video, muda umeshakwisha. Kwa sasa hivi natakiwa wewe uondoke.
Abi. Abi. Oya, vipi babu? Abi.
Abi wapi?
Muda uliokubaliana mimi na nyinyi umeshakwisha,
Abi wapi?
Wewe ndio umekubaliana nao hapa?
inabidi mkate. Nimekubaliana nao hapa na huyo aliyofanya kwa video.
Oe, Abi uko wapi? Njoo. Huyu mwana yule anaye mpaka saa ngapi?
Kwanza huyu ndio umeongea naye?
Muda ushakwisha. Muda umekwisha.
Sasa ilitakiwa usubirie kwanza watu wamalize ndio uingie.
Muda umekwisha.
Ilitakiwa usubirie watu wamalize kwanza ndio uingie.
Muda sawa, lakini muda umekwisha.
Wewe unazingua. Huyo anazingua.
Muda umekwisha.
Utaratibu nawe mzuri, unatakiwa ufuatilie nini, hata kama lakini sio hivyo sasa.
Muda umekwisha. Sasa hivi muda umekwisha. Muda umekwisha.
Sasa kwa hiyo kama muda umeisha,
Tukielewana tunaelewana jambo jingine. Hatuelewani swala hili.
kwani wao mlikubaliana nao mwisho saa ngapi?
Muda umekwisha, unakubali saa 12.
Mlikubaliana mwisho saa ngapi? Sasa hivi sasa ungesubiria amalize ndio muongee babu.
Tunakubaliana. Tukishakubaliana afu tunaelewana. Tukielewana tunaelewana dili nyingine.
Sasa sikiliza, sasa kuelewa. Sasa hiyo mtaelewana vipi? Hebu njoo kwanza.
Taratibu basi.
Saa ndio, lakini sasa njoo tuongee.
Mbona kama unanifanya kama wewe ni wewe ni taratibu.
Chomeka ile. Chomeka ile.
Taratibu.
Chomeka ile nanili nani? Wewe imekuwaje mzee wangu kuhusu ratiba hapa?
Tumwacha huyo jamaa yule ndio location manager wetu. Anaongea naye kwa sababu ndio alikuwa wameelewa, mzee kapata moto sana hapa.
Anasema kwamba inawezekana nyumba ya ulisi. Si inakuwaje?
Shwari.
Sema tutaelewana tu fresh, mambo nadhani mambo ya fedha tu.
Shwari hapo kweli?
Mbona nikata kweli? Hata sielewi.
Unakata nini? Wewe kwani ulikubaliana na director mpaka saa ngapi mtafanya kazi hapa?
Issue si ilikuwa ni kulipia location.
Mmelipia location.
Yeah. Umenielewa?
Mpaka saa ngapi?
Sasa sijajua yeye na madirector. Sisi tumeambiwa tulipie location kiasi fulani, hatujaambiwa muda.
Hamjaambiwa muda.
Sasa mtu upo kwa una shoot, mtu anakuja anaingia kati, ndo nini sasa? Yaani anakata vibe nzima ya video mshikaji wangu.
Da. Kwa ina maana hapo kuna namna mudi isha kutoka fulani hivi.
Oya, usete dharau.
Nini?
Mimi nasikia unachoongea naye, usete dharau. Mimi hela yangu utanipa, fanya mambo yako, hela yangu utanipa.
Kwani hela hujapewa?
Utanipa.
Muda wa location tu. Sasa tujaambiwa muda. Sisi tumeambiwa tulipe location.
Dili nyingine, hii dili nyingine muda ushakwisha.
Viwanja vya ulisi.
Mbona mimi ratiba hujanipa?
Sasa wewe silitakiwa uzungumze na ngoja, huyu ni msanii.
Ratiba yangu mimi naye tushamaliza. Muda, pesa, muda. Ratiba ishakwisha.
Na hao ndo matatizo, hao ndo matatizo ya viwanja vya ulisi.
Kama ratiba hauna basi wewe kama ratiba tushamaliza.
Wewe tulia, hela yako utapewa, tulia.
Saa ngapi?
Kwani shida nini?
Saa ngapi?
Shida nini?
Shida pesa.
Pesa unapewa, tulia tumalize.
Makubaliano yako wewe na hao ni yapi?
Makubaliano mimi na wao mwisho saa 12, saa 11, 12 mwisho. Sasa mpaka sasa hivi wanafanya shooting. Mimi shooting inanisaidia nini?
Sasa ilitakiwa usubirie wamalize ndio uongee nao babu.
Kusubiri unachelewa pale pale, dai chako mapema, chama tawala. Dai chako mapema. Ukidaiwa wewe lipa pale pale. Right on time, saa 12 mwisho, over over. Take your camera and this lamp and huko nyumbani.
Mbona mnamuingia sana huyo?
As a side nipe.
Kwa hiyo wanaendelea na shughuli au waendelee na shughuli?
Wakinigaia wataendelea na shughuli, wasiponigaia ratiba ishaharibika mshikaji wangu.
Jamaa anasema anataka mpunga wake mchele aendelee muendelee.
Mtonyo.
Pewa, tulie, viwanja vya ulisi.
Mtonyo.
Anasema inawezekana hichi kiwanja kawa ni cha ulisi hichi ndio maana wanafanya hivi.
Inawezekana cha ulisi, lakini ulisi wa nani? Wa kwake au wa kwangu? Ulisi wa kwangu. Wewe amuhusu.
Na sisi tuna vya kwetu.
Cha kwako hicho mimi hata sitaki kujua, lakini cha kwangu umekuja nipe langu tuondoke.
Mbona kama vile hujawatendea haki sana ulivyokuja kuwavurugia kazi hapa?
Hapana, nilikuwa nadai cha kwangu na T-Touch ameshanipa cha kwangu, mimi nampa ruksa aendelee kwa muda tuliokubaliana, na akizidisha ananipa tena.
Na tunakuongezea.
Unamuongezea tena hela? Bana, lakini kuna sema.
Muda ukizidi ananiongezea pesa kama tulivyokubaliana.
Kwa hiyo mkubaliana nao tena mpaka saa ngapi hapa?
Yaani hapa mpaka saa 11 asubuhi.
Okay. Kwa hiyo wanaweza wakashuti tu.
Waendelee. Ikizidi saa 11 mimi nachukua hela yangu, anigaie nyingine, makubaliano mengine, mkataba mwingine.
Kwa hiyo ile eneo kumbe mtu akija hapa lazima akuone wewe.
Mimi sijui, wewe ndio unajua kwa sababu wewe umenifuata mimi katika watu wote unaoona hapa.
Da. Eh bana, hizi ndio changamoto ambazo tunakutana nazo location. Mjuba huyo hapo yupo moto, ameenda amekuta washikaji wapo on set wanashuti, ameenda amewasimamisha kwanza pale.
Kinachoendelea hapa, Billnass kuna nguo ambayo analazimisha yeye aivae, lakini Dewabeli anamwambia kwamba asivae hiyo. Watu sikia hapa hivi.
Miaka 90.
Hata ukitaka kuingiza kama hii dogi dogi.
Toka Snoop Dogg.
Bana.
Baba toka miaka 12 mpaka sasa hivi baba wake ashakuwa naye na watoto.
Wewe unachotaka sikiza. Wewe unataka sasa ni ubishani.
Kwani kitu gani Dewabeli, kitu gani ambacho kinaendelea hapa mzee?
Yaani kama labda umeamua unaenda zako nini Nengatronics, lakini sio eti unaenda kushoot. Yaani kama unaenda ofisini kuuza makava pale, kuuza simu nini, unaweza ukapiga, lakini iko kuhudumia wateja wa simu sawa.
Sasa hii ndo nguo ilobaki. Sasa utavaa nguo gani na hii ndo nguo ilokuwepo sasa?
Ndio.
Kwani changamoto ni nini hapa?
Kwani hizi nguo mlikuwa mnafanyaje yani?
Changamoto ni moja. Uwe huyo uchelewaji wake kama tangia tumefika uchelewaji wake ndo tatizo. Nguo zikuwepo hapa watu wamezikimbilia wametinga, umeelewa?
Okay.
Kila msanii aliletewa nguo pia mbili mbili.
Kuchelewa kuhusiana na nguo, kwa sababu kama nguo inamhusu mtu fulani inabidi ibaki. Sasa inahusiana vipi na kuchelewa? Yaani ukichelewa kwamba nguo size zinabadilika au hizo nguo zina
Sasa sasa hivi hamna option, ushakuwa usiku mnene saa 8 hii.
sio option. Hii bora nipige hivi hivi vitu vyeusi. Vitu vikavu.
Ah, kumbe yeye alikuwa ameshauriwa upige hii kwa juu.
Kwa hiyo kama inakuwa hivi, kwa angalia.
Kaka hata wewe imagine ndio wewe.
Uje black tupu, alafu ni usiku unakuwa kama unaenda kuzika, unakuwa unaonekana shingo tu kwenda huko. Kwa hiyo hii kidogo ina rangi.
Lakini sio hii.
Umeelewa?
Koti vipi, hamwezi mkapata kama koti fulani hivi kwa juu?
Hii saa 7 usiku jukwani Kariakoo. Hata jukwani yenyewe hapana.
Bado.
Bado.
Ngoja nikwambie kitu moja imara.
Hii kama unaenda kutembea tembea.
Sasa hivi ni usiku, imagine.
Dogi dogi sawa hip hop, lakini sio hip hop hii.
Alafu amepiga black.
Kwani hamna option nyingine?
Hapo kuibana hivi.
Au wewe kwenye gari yako hamna basi labda kama una nguo. Sababu hamna namna hapa.
Laksamu wewe. Haiwezi kukosekana namna. Namna itapatikana tu. Laksamu.
Hizi ni kwa ajili ya seti ya mwisho ambayo ipo kwenye moto pale vile.
Seti ya mwisho pale kwenye moto. Sasa unawaka unazidi alafu unazidi kuchelewa.
Na moto naona moto ushawaka kule chini kule.
Yaani moto na shati hili bwana, kuliko kuvaa shati hili bwana nikaungue kwenye moto, ionekane sini ya kuungua tu.
Wewe laki wewe.
Basi mara kumi bora utoe hii ubakie na hii nyeusi uende ukachape the thing.
Kuliko
Da.
Twendeni kama vipi?
Au kifua. Sio nguo tu mpaka kuni zenyewe.
Imekuwa tatizo.
Na video za hip hop sio mchezo rafiki yangu.
Kwa nini hujabeba hata begi lakini nenga la nguo zako? Au kwa sababu sio ngoma yako?
Mimi huwa natangulia location kwa sababu najua mambo haya ya video. Umeona? Unaweza ukafika na mabegi ukakuta kwamba ndo kwanza watu wako. Alafu nakuwa naangalia pia na watu, yani naweza nikabeba vitu afu nikakuta vitu ndo wamevaa labda madansa au wamevaa, yani simaanishi kwamba madansa ni vibaya kuvaa, lakini yani unakuta nguo ambayo umevaa wamevaa watu zaidi ya moja.
What? Okay.
So madansa wanakuwa wengi, labda wamepiga sare.
Okay.
Kwa hiyo lazima ufike kwanza location afu angalie kwanza.
Usome kwanza ramani.
Basi kama kuna kitu fulani kwa hiyo kule unafanya exchange. Umeelewa? Lakini kuja na vitu alafu unakuta vitu vyenyewe ndo kama ya sasa shati gani ile unataka kunipa?
Sema hili sio kweli.
Sio kweli.
Kwa utapiga hivi unavaaje hapa?
Vitu vipo. Vitu vipo. Nilikuwa nawatazama kwanza wao wamejipangaje pangaje, lakini vitu vipo. Hii sasa hii kisanii. Sasa wao washaona siku hizi kwa sababu na deal na biashara wanipa kama za wafanya biashara wenzangu.
Okay.
Haoni kama niko nafanana na wanangu.
Sasa hapa ipo location bado. Changamoto iliyotokea sasa hivi ni umeme. Umeme umekatika hapa. Hatujajua kwamba ni luku, hatujajua kwamba ni wazee wenyewe wakazi wamechukua umeme wao, bado hatuna idea yoyote. Sasa wewe unajisikiaje umefika tu afu na umeme umekatika?
Inaweza kaa kuna namna.
Inawezekana.
Inawezekana kuna namna, lakini naamini vitu kama hivi kutokuwa na umeme ni vinatokea kwenye video, kuna kwa changamoto nyingi sana mpaka kazi ikamilike, kwa sababu sisi ni kazi ya sanaa, tunawapelekea watu ili kipatikane kitu bora. Yeah, inatokeaga hivyo.
Banda la video.
Kama kawaida kwenye banda letu huwa tuna surprise guest, na surprise guest anaweza kawa ni mtu ambaye anahusika kwa namna moja au nyingine kwenye chupa letu. Sasa inawezekana kawa ni model, inawezekana kawa ni director, inawezekana kawa ni nani. Na jioni ya leo Sijawasikia jioni ya lini? Yes, surprise guest wetu ni makofi tafadhali. Ndani na surprise guest wetu ni huyu hapa Mr. T Touch, ni mwandaaji huyu, producer huyu. Imebidi adondoke hapa kwa sababu yeye ndo mwenye hii ngoma na inabidi tupige naye story mbili tatu jioni ya leo. Eh bwana, nakuaje mzee wangu?
Mzuka sana kama kawa.
Kama kawa. Karibu sana bwana. Eh bwana, hivi T Touch kwa haraka haraka wewe kama una session na msanii alafu anakuwa yupo nje ya muda, wewe waga inakukata kiasi gani?
Asante sana. Yeah. Of course inakata, lakini inategemea. Inategemea kama muda ule ambao atakuwa amekuja, labda kwa mfano ulimpangia saa 8 akaja saa 10. Sasa inategemea bado wewe una vibe ya kufanya kazi au ile vibe imeshakata, kwa sababu psychologically huwa tunajiandaa, umeelewa, kabla msanii hajafika. Unajua kabisa muda huu akija naweza kufanya kitu fulani, kafanya kitu fulani. So anapochelewa kuna ile munkari ile inapungua.
Siku ile pia na wewe ulichelewa location, lakini Munkari ya Deo Abeli ilikuwaje?
Yeah, nakumbuka. Production ni mood. Mood inapokuwa juu ndio mtu anaweza kufanya kitu kizuri kwa muda ule.
Yes.
So unapomkata ina take time mpaka aje tena kuwa sawa kama alivyokuwa mwanzo. Sijui unanielewa?
Okay.
So mwisho wa siku kilichotokea pale, mi baada ya kuchelewa nilimtengeneza kisaikolojia.
Ehe.
Sijui unanielewa?
Eh.
Kwa sababu nilishajua tayari nimefanya makosa na mimi haya makosa akinitokea wewe ananikata kiukweli.
Lakini huwa inakuangusha kwa msanii kuchelewa.
Yaani inaniangusha sana sana sana. Lakini nimechagua kwa sasa hivi tufanye kazi. Tumalize kazi ndio tuanze kuongea.
Sawa.
Kwa hiyo ukifika pale timu moja kwa moja na unaanza kumwambia vipi sasa tushuti?
Mhm.
Hakuna he.
We vipi?
Mimi nimekaa na kusubiria wewe hapa. Alafu unafika unajifanya una haraka tena. Inakuwa tatizo. Unazidi kumuudhi baada ya kumrudisha kwanza kwenye hali ya kawaida, kwa sababu pale tayari anakuwa umeshamkata amejaa jazba.
Yes.
Location ulioshutia video yako, mi naona kama nikiangalia naona kama ni moja. Tangu nilivyoanza kuangalia na kuchunguza nini, nimeona kama ni sehemu hii moja. Kweli au ni uongo?
Yeah, of course ni location moja, lakini ukiichunguza ina set tofauti. Ina set kama tatu tofauti. Kulikuwa na ile nani ya baharini kama uliona ya mwanzo kabisa. Alafu kuna hii hapa ambayo ipo kama Kijamaika fulani. Hii, alafu kuna ile nyingine ambayo Billnass ananyolewa, umeelewa? Alafu kuna nyingine tumekaa kama baharini hivi, ila ile haijatumika sana. So ni location moja, lakini ilikuwa ni swala la ubunifu tu kwamba itumike location moja lakini isiboe.
Eh bana, wewe ni producer mkali sana lakini pia unafanya music, si ndio?
Yeah.
Mimi nataka kujua wewe unahisi wapi una fit sana, kwenye producer au kwenye usanii?
Kwa haraka haraka nitakujibu na fit sana kwenye uproducer. Lakini in deep mimi nimeanza kuwa msanii kabla ya kuwa producer. Ninachokifanya ni extra katika, unajua katika kila kitu ninachokifanya lazima kuwa kuna kachumbari, kuna ndio maana kwenye msosi, umeelewa? Kuna ndimu, kuna pilipili, kuna nini. Unaona kama hivi na shoot videos nafanya nini zote natumia hela, lakini inaniongezea mimi kitu cha ziada.
Yes.
Hapo naona kuna wasanii kama kina Rapture, kuna kina Billnass, kuna Chibao. Na nyimbo yangu inaitwa Simu Moja ambayo imemshikisha Billnass nani. So kama mimi inanipa faida sana, lakini ni ile hali ya kuongeza kitu extra, yani ni style yangu tu ambayo nimeamua kuifanya.
Kwa nini director Deo Abel na sio director mwingine?
Mara nyingi tunapofanya kazi, sasa kazi za video, hata mimi kuna wasanii wanapenda sana kufanya kazi na mimi. Inawezekana labda ni kazi bora nawapatia, au inawezekana pia kuna combination ambayo ina fit, sijui unanielewa. Mimi video zangu mimi nyingi nimeshoot na Deo Abel. Nimeshoot naye, sio kwamba ni bora kuliko wengine, nimeshoot naye pia kwa sababu tuna match kwenye ufanyaji wa kazi.
T-Touch, nataka kufahamu mzee wangu.
Yeah.
Wewe una video nyingi sana ambazo ni kali pia.
Yeah.
Mimi nataka kujua budget hii ya hii video hii hapa na zile zingine tofauti ni nini?
Of course kwa hii video budget imekuwa ni kubwa zaidi kuliko videos ambazo zimepita. Nyingine nyingi zilizopita ukiziangalia ni zile video unaona kama na hazina watu wengi, mara nyingi na play part kubwa mimi mwenyewe labda unaweza kukuta labda Watu watatu, wanne, sijui unanielewa. Kwanza unaposhoot video kuanzia watu wawili kwenda mbele, ina maana wewe si ndio mwenye video, itakao gharamia kila kitu juu.
Yes.
Kumvalisha mtu juu mpaka chini, sijui unanielewa, uvalisha watu zaidi ya watatu.
Yeah.
Na katika seti labda tatu au nne tofauti. Kuna timu ya director, sijui unanielewa. Kuna mambo ya usafiri,
Wewe.
kuna mambo ya chakula, sijui unanielewa. Vitu vingi vinakuwa vina cost. Kuna vingine ambavyo huwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Isingekuwa labda ina watu wengi, gharama ingefanya nini? Ingepungua.
Banda la video.
E bana, tupo location na mchongo mzima unaosimamia director Deo Abeli na goma la kwake Mr. T Touch linaitwa Hatuna Ratiba. Tofauti ya location na set ni nini kwa mtu ambaye hakujui?
Kwa mfano hii si location moja. Pale kashuti Rapture.
Ameshuti nini ile aliyoshuti pale? Location yake au set yake ile?
Yaani unaniuliza masuala ya kidirector sasa. Hii itakuwa seti yake.
Kwa hiyo tunaanza kuelewana na maneno yangu.
Hii seti yangu. Ila location moja, seti tofauti. Si ndio hivyo? Au nimekosea?
Makeup mimi kidogo huwa nina allergy na mimi uso wangu sijai kupaka kitu chochote tofauti na mafuta tu ya nazi. Tangu ambao nimepakwa niko mtoto ndo hayo mpaka sasa hivi. Sijai kupaka kitu kingine chochote, nikipaka inaniletea kidogo allergy.
Kutokana na maandalizi ya hii set imetumika almost masaa mawili matatu. Unaiona wapi hii set kwenye hii video?
Ukiona maandalizi yamechukua muda mrefu, hiyo itarahisisha katika siku shoot, kwa sababu ina maana kila kitu kitakuwa kiko sawa, tunaposhoot tuna shoot tu, umeelewa? Kwa hiyo naiona mbali, kwa sababu kama director na timu yake wametumia muda wote huo kuandaa, maana kuna kitu kwa wanakitafuta hawakipati, wanakitafuta hawakipati, sawa wamekipata. Kwa hiyo tukiingia hapa maana yake ni inakuwa hivi, kuliko tuingie kwenye set unapigwa afu na mbona hii taa haijakaa hivi, ile inakuwaga changamoto.
Video hii picha yako ushaipata itakuwaje?
Yeah. Yani tangu tumeanza shots za mwanzo, bwana, kuna kitu kikubwa sana. Kuna kitu kikubwa sana. Unajua siku expect kitu kama hichi. Lakini unyama uliofanyika hapa, yani I'm sure watu wakae wataona nini ambacho kinakuja kufanyika. Bonge moja ya video.
Deo Abeli, plani zako ilikuwa umalize video saa 4, lakini sasa tukiangalia muda inaenda saa 5 inatafuta 6. Ni kitu gani ambacho kimekwamisha?
Unajua mara ya kwanza tulishindwa kufanikisha kuwahi kuanza, umeelewa? Kwa sababu ya kuchelewa kwa wasanii, umeelewa, na vitu kama hivyo. So ule muda ambao tuliuchelewa mwanzo inabidi tujazie sasa hivi kumalizia kazi yetu. Ndio maana unaona tumebakisha seti mbili ya hapa hapa ambapo panabidi kufanya Billnass na hapo kwenye hapo baharini ambapo tutafanya hiyo ya kuwasha moto.
Banda la video.
E bana, mambo vipi? Hii ni Critics, hili ni jicho la tatu. Tunaangalia makosa madogo madogo ambayo yanakopo yanatokea kwenye video zetu kwa nia ya kujenga, ili tuweze kuuza mziki wetu kidunia huko, tusiwe tu watu wa kusema jamani, tutafika lini, tutafika lini. Ili tufike lazima tuwe tunakosoana kidogo kidogo ili kuweza kujenga. Watu wengine wasije wakasema kwamba oh, wale wanajikuta pale kwenye banda lao wakishakaa wanajifanya kwamba wenyewe ndio wamemiliki industry. Hatujaimiliki, hatuwezi kuimiliki. Tunataka tujengane jamani, au vipi? Hizi tunaita critics, yani kwamba what?
Hatuna ratiba, toa ratiba. Hatuna ratiba,
Jicho la tatu jamani.
Subiri, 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 subiri. Rudisha pale.
Mbona mapema?
Rudisha pale. Hapo hapo.
Kweli sawa, hapo sawa.
Hapo ni ufukweni. Alafu naona Rapcha kavaa nguo ambayo sio ufukweni, alafu wale wadada wamevaa nguo za ufukweni. Alafu isitoshe, subiri. Isitoshe, Rapcha nguo hiyo hiyo kairudia kwenye sini nyingine.
Ngoja ngoja.
Yeah.
Ni kweli?
Yeah.
Kuna sehemu Rapcha amerudia hiyo nguo?
Kairudia.
Sehemu ipi? Sehemu ipi?
Iangalie vizuri.
Kwani kuna shida gani mtu akirudia nguo?
Sikiliza, oya oya oya.
Ameenda kuogelea.
Kwa nini airudie?
Rapcha ameenda kuogelea.
Yaani sio kila anaenda beach anaenda kuogelea. Kwa nini wale wadada
Okay. Sawa. Mimi nafikiri nimemuelewa. Mngenisikilize sasa nitatoa watu bandani jioni leo.
I say.
Mtu imara, naomba unijibie.
Nafikiri ni kweli. Tunawaona pale warembo wamevaa nguo za ufukweni, si ndio eh? Nguo za wapi tena? Za ufukweni. Lakini ndugu yetu Rapcha hajavaa nguo za ufukweni. Ye kaamua kuvaa nguo za mtaani, kaamua kuvaa nguo za klabu. Tunahisi ni sawa au sio sawa? Sio sawa. Wale wanawake wangevaa dela linge make sense? Hapana. Isinge make sense. Sawa, kuna kitu najifunza hapa. Kwa hiyo inawezekana akawa hayuko sawa Rapcha kuvaa lile vazi ambalo wamelivaa hapa. Mimi nafikiri sio watu waachie watazamaji ambao wanaangalia. Watu waambie kama yuko sawa au hayuko sawa. Kwa sababu wamevaa nguo za mtaani ambapo ni beach ufukweni. Si ndio bana? Wananchi tumewaachia nyie jamani.
Hatuna ratiba. Toa ratiba. Hatuna ratiba.
Wapi? Hapo.
Hapo. Rudi nyuma bwana.
Sawa, rudi nyuma.
Hapo he.
Hapa. We.
Asante. Yaani kama lipsheni imezidi fulani hivi. Lipsheni nyingi sana.
Sasa sikiliza, ukimwangalia vizuri pale T-Touch ni kweli kadamshi. Kwenye haya masuala ya video haya, mtu unapokuwa upo location lazima mtu huo ung'ae. Ndio maana nilisema hivi, hata T-Touch alivyokuja hapa au ukamfuata studio kwake sasa hivi, huwezi kumkuta nayo. Kwa hiyo kwenye masuala ya video kama haya acha tu.
Kama kitumbua.
T-Touch, mzee wetu sisi tumeona ni kweli umedamshi. Umekula kokoto nzuri, mdomoni pale nasikia wanasema kuna vitu umezidisha.
Hatuna ratiba. Unatoka saa ngapi? Toa ratiba. Wanangu leo wapi? Hatuna ratiba.
Ehe. Hizo chupa inaonekana hapo hazijafunguliwa kabisa. Zimewekwa tu mezani, hazijafunguliwa. Uongo kweli?
Kweli zipo sealed kabisa. Alafu hata glasi kwenye hamna.
Sawa.
Makini.
Pale tumepigwa pale. Wa mwanangu ananiambia kwamba pale tumepigwa pale.
Tumepigwa.
Mimi nafikiri hili swala sasa ni la kwake director Deo Abeli huyu. Ni kweli tunaona kabisa pale chupa zile pale nyingi za kutosha, wine za kutosha, pombe kali ama whatever whatever zile tunaziona pale, lakini hazijafunguliwa. Na naambiwa pia hata glasi pia hamna pale. Kwamba ulikuwa unapiga yani kwamba tarumbeta kama kawa.
Angepiga hata mmoja, ingekuwa tarumbeta, ungeona hata mmoja kapiga, lakini iko dry. Hakuna alopiga tarumbeta, hakuna kitu chochote.
Director Deo Abeli nazungumza na wewe jioni ya leo. Hivi vinywaji ni kweli watu wana have fun, wanafanya starehe hapo. Vingefunguliwa. Kwa nini havijafunguliwa? Okay, basi vingefunguliwa alafu pia wangekuwa wana have fun, wana kwenye glasi wamemimina. Kwa sababu tunaamini, unajua duniani huko kote tunaangalia machupa sisi. Wanyamwezi kule wana have fun, wana pop mashampeni, unaelewa kabisa mpaka yanaruka pia. Wanamiminiana kabisa watu kwenye glasi. Pale hamna glasi.
Hata moja.
Pale sijaona kinywaji chochote kimefunguliwa. Mimi nafikiri siku nyingine kama tunataka tufanye kitu kama hichi, tunataka tuoneshe kwamba watu wana have fun, watu wanasherehekea. Tusisahau vikombe kwamba red cup, na tusisahau kwamba kuonesha kweli vinywaji vimefunguliwa kweli kweli. Ili hata duniani sasa watu wakituangalia kule waseme kweli bana Tanzania kuna vitu vinafanyika. Hivyo watakuwa wanatuchora hivi. Na sio jambo zuri ili director Deo Abeli.
Walinzi wenu hawawezi kundifense. Niko tila lila VIP campus.
Anasema yuko Kempinski Tilalila afu anaonekana ananyoa vipi ile?
Kweli.
Ukilewa huwezi kunyoa, yaani ukilewa huwezi kunyoa. Lazima
Unafikiri basi shida ni kulewa na kunyoa? Unaweza ukalewa na ukanyoa vizuri tu. Lakini shida hapa ni nini? Nisikilizeni sasa. Yaani kwani wewe unaweza ukanyoa bwana. Ukanyoa vizuri tu.
Niko tila lila VIP campus.
Nashangaa mpaka leo bado na share vijiti.
Sasa Nenga, ni kweli umesema upo Kempinski umelewa tilalila, lakini pale tunaona vitambaa vimezunguka kule nyuma, tunaona tuna zile chupa pale. Yaani hamna ukempiski pale. Mimi nafikiri pale ungesema bwana, mimi nilitakiwa niweke kwamba mazingira fulani hivi ya make sense kwamba nipo Kempinski na lewa tilalila kweli, tuone jamani kule tuna tule tu Kempinski pale. Yaani unalewa tilalila kwamba jioni leo unaelewa yani kwamba vile. Lakini hapo
Imara hawezi kulewa tilalila wakati wine zenyewe hazijafunguliwa.
Pale anapiga selfie, si ndio? Selfie gani simu hiyo kioo kipogiza?
Sasa mbona kama unatuchamba jamani?
Protector gani?
Tuchambe.
Kwa selfie si inaonekana kabisa hivi.
Ile ni protector, kuna protector za kisasa. Lazima mwanga uonekane, sio protector, lazima mwanga uonekane.
Napiga hapa, napiga selfie. Napiga selfie hapa. Inahitaji kwa
Sasa simu yako yenyewe mizima. Okay, naambiwa kuna protector nyeusi Ambazo zinaonesha. Ni kweli Nenga ulikuwa unajaribu kupiga selfie. Ni kweli kabisa, hatujakataa. Mimi nafikiri hapa kuna sehemu tumejikwaa hapa. Next time sasa kama tunataka kufanya kitu kama hicho, tunataka tuoneshe mtu kweli anapiga selfie, basi simu hiyo imewaka. Yaani vitu vidogo vidogo kama hivi huwa ndio vinapoteza credit, kwa sababu muziki wetu unatakiwa uende mbali jamani. Nimesema muziki wetu unatakiwa uende duniani, ulimwenguni kule, unaenda kutuangalia watu wengine, kwa sababu tuna compete na watu wengine. Na kama tuna compete na watu wengine inabidi tuwe serious pia kwenye kile ambacho tunakifanya. Na hii sio tu kwa msanii, hii inaenda kwa director, hii inaenda kwa producer, hii inaenda kwa kila mtu ambaye anahusika, hii inaenda kwa makeup artist, hii inaenda kwa stylist, wote inabidi tuwe serious. Ukizingua mmoja umezingua wote. Hizi ni tano za bandani, na wiki hii nafasi ya tano inashikwa na Mac Voice, msanii kutoka Next Level Music chini ya kwake Rayvanny. Nyimbo inaitwa Nenda. Nenda kaangalie ngoma.
Siri ya mwezi, siri ya nyota, siri ya angani, siri ya njozi, usingizi, siri ya kitandani.
Na nafasi ya nne wiki hii inashikwa na msanii anaitwa Lord Music, ngoma inaitwa Kubali. Ngoja na sisi tukubali tukaiangalie.
Unampigia nini akiona namba yako tu anakata? Huyo sio wako tena. Hata usiwaze kulipiza kisasi kwa vijembe vingi uko status, kwenye moyo wake huna nafasi ize.
Na nafasi ya tatu ni
Yeah, Toka tutwelok baba saskia, ratiba yangu inaanzia napoamkia, naona toto shasinzia, off peace ni kibao, kidrop to location wanakutembea. Wapi Google check brother, I pull up with my gang gang, napita kwa plug kula shada, hurry at your own risk brother, tamaliza hela awezi maliza.
Na namba 2 wiki hii ya kwake Nandy, ngoma inaitwa Yuda, Chapa the Things. Twende tukaangalie chupa.
Nimemnyosha wangu Yuda, vyake vitamu najipakulia. Kungwi nimefundwa, wake maeksi ndo wanaumia. Walisema limevunda, sasa jikoni ndo linanukia. Yendo wangu kiti tena achoki nikimkalia. Na tena siku hizi nanenepa nanawiri.
Kama banda tumekaa chini kama kamati, tumekaa chini kama bodi, tumekaa chini kama umma, tumepitisha nyimbo ya kwake Juma Jux inaitwa Sina Neno, na wiki hii tumeipa hadhi hiyo ya namba 1.
Naona wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha nao.
Jioni ya leo inabidi itoshe kusema kwamba, na jioni ya leo inabidi tuseme kwamba mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni Ubavu wa Chuma na Nondo. Ulikuwa na wewe kwenye banda la video kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku. Until next time. Ili linaitwa banda banda banda. Ili linaitwa banda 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 we. Until next time wewe.
Banda la video.
Banda la video.